Na tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha, tuangazie taarifa nyingine ambapo kufuatia changamoto wanazopitia wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari msingi ya Kikwamet eneo bunge la Tongaren kutokana na mvua inayoshuhudiwa kwa wingi eneo hilo, wamemtaka mbunge wa eneo hilo John Chikati kuingilia kati na kukamilisha ujenzi wa madarasa aliyoanzisha ili kuwapa afueni wanafunzi hao. Mwandishi wetu Faith Nyongesa ameangazia taarifa hiyo kwa kina.
Kwa sasa, wanafunzi wa shule hii wanazidi kuathirika kutokana na mazingira duni na wanahofu kuwa hali hii inaweza kusababisha magonjwa mbalimbali. Aidha, idara ya afya ya umma imetishia kufunga shule hii ikiwa mazingira haya hayataboreshwa. Lydia Simiyu, ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wazazi na walimu wa shule hiyo, amemwomba mbunge John Chikati kuingilia kati na kusaidia kutatua changamoto hii.
Wanafunzi wetu hawana mahali pa kusomea. Tunashukuru Mheshimiwa MP wetu Chikati alikuja akatujengea mashule madarasa hapa 6, tunashukuru sana. Lakini kwa sasa mvua vile imeanza kunyesha, tunakosa mahali penye wanafunzi wetu watasomea. Saa hizi wako kwa veranda ambapo mahali penye wanasomea. Katika madarasa yetu ambayo aliyotujengea haijawekwa roofing, maji yamejaa ndani, na ambapo mvua inaendelea kunyesha itaendelea kuweaken hayo madarasa. Mheshimiwa, mahali ulipo bado tunakuomba urudi ukaweze kutufunikia madarasa yetu ili wanafunzi wetu waweze kuwa na mahali pema, mahali pa kusomea.
Ogasita penye uko ulituahidi ya kwamba utakuja utujengee ECD, darasa la ECD.
Shule ya Kikwamet ina mahitaji mengi na baadhi ya wazazi wamejitolea kutengeneza matofali kwa lengo la kuboresha mazingira ya shule, ikiwa ni pamoja na kujenga madarasa na ofisi za walimu. Hata hivyo, kwa sasa walimu wanatumia darasa moja kama ofisi, huku wanafunzi wakiendelea kuteseka kutokana na mazingira magumu.
Tumepiga matofali ambapo tunajiandaa kuchoma ili tuweze kujenga administration block.
Shule hii inayohudumia wanafunzi 642 ina vyoo viwili tu ambavyo vinatumika na wanafunzi pamoja na walimu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.